Jamani, kweli kwa staili hii dada yetu Gigy Money anaweza akapata shoga kweli au kuweza kupata rafiki wa karibu? Kwa sababu niweze kukujulisha kwa sasa hivi msanii mwenzake ambaye alikuwa ni mshikaji wake sana ambaye ni Official Nai, kiuhalisia hawapatani, lakini pia Gigy Money ameonekana akiwa chanzo kikubwa sana cha ugomvi kati ya Nai pamoja na dada yetu Gigy Money. Na nikiweza kukufahamisha hata kupitia mtandao wake wa Instagram, kupitia Insta Live kwamba alizidi kuweka wazi kwamba hataki urafiki, lakini pia hataki shobo za aina yoyote na msanii wa aina yoyote kwa Tanzania, yani katika wale mashoga zake. Tena especially alizidi kumweka wazi kwamba kuhusu Official Nai ambaye tunafahamu ni moja ya ex bora kwa upande wa Moni Central Zone Majengo sokoni kutoka Dodoma. Basi ni kufahamisha kwamba kwa upande fulani hivi Gigy Money hataki urafiki naye, lakini pia hataki ushoga wa aina yoyote, yani hata kiuhalisia kwamba huenda Official Nai kawa hana beef lakini pia hana kinyongo na dada yetu Gigy Money, lakini kiuhalisia Gigy Money yani kwa sasa hivi ni kama ameweza kuchanganyikiwa, yani kwa Kiswahili naweza kusemaje, yani ameweza kuweuka, yani ameweza kudata. Sasa kufikia hatua ambayo hataki rafiki wa aina yoyote, na anazidi kusema kwamba maisha yake ni bora zidi kubaki kama yalivyo, yani aweze kuendelea na mtoto wake ambaye ni Official Maira ambaye huenda kwa sasa hivi ndio furaha ya dada yetu Gigy Money. Sasa kwa upande mwingine, yani naweza nikasema kwamba ushauri wa msingi sana ni kuweza kupata moja ya mshauri au mwanasaikolojia wa karibu sana kuweza kumtuliza dada yetu Gigy Money, kwa sababu anakoelekea yani hatujui. Lakini pia ningependa pia uweze kudrop zile comment zako kuhusu ile ambayo inazidi kuendelea.